Mimi nimempa fursa mdogo wangu hapa apige maneno yake kama utamaduni wa football na utamaduni wa Kiafrika. Karibu. Haya bana, amefanya uoga kidogo.
Kwenye presi iko saa 5, mimi nakuja saa 7. Hayo hakuna tena. Baba. Kweli.
Tuko bwizi kufungiwa.
Na wewe kufika saa 7 kwenye
Kindoki yani nasema kama Kindoki. Kindoki hamjamfungia?
tulikuwa tunauliza sisi na wao lini, jibu limepatikana kwamba ni tarehe 30 mchezo wa Simba na Yanga uwanja wa Taifa. Kwangu mimi huu ni mchezo mkubwa kabisa, kwa maana ya kwamba kila mmoja anautizama. Mpenda soka yoyote lazima ajue kwamba nini kitakuwa kinatokea siku hiyo. Mwenyezi Mungu alitueleza kwenye vitabu vyake kwamba tuwavumilie tunaoishi nao kwa sababu wametoka kwenye ubavu wetu. Kabla ya Simba ilikuwa na majina mengine, Sunderland na nini huko. Wanaoweza kusoma historia wanajua Simba ilitokea wapi. Kwa hiyo tutawavumilia, lakini mwisho wa siku dakika 90 za mchezo wa tarehe 30 zitaamua nani atakuwa mshindi. Kitu kizuri, sisi tunaendelea kuiandaa timu yetu kwa sababu nia yetu ya dhati ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye michezo yote hii ambayo tutacheza kwenye wakati huu hapa nyumbani. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na tunaamini kwamba mchezo wa tarehe 30 sisi tunakwenda kupata matokeo, kwa maana kile ambacho tumejiandaa sisi, mengine yote yanabaki kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo mwenye uwezo wa juu zaidi kujua nini kitatokea kesho. Lakini mwisho wa siku ni lazima tufanye maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri. Simba ni timu nzuri, wamekuwa na matokeo mazuri toka msimu uliopita na wameanza vizuri pia. Kwa hiyo huwezi kuacha kusema ubora walionao, lakini mwisho wa siku hii ni ligi. Unapokwenda kucheza na Ndanda na kucheza na Yanga ni vitu viwili tofauti. Lazima ujue kwamba unakwenda kupambana na mabingwa, mabingwa wa kihistoria. Lazima ujue kwamba unakwenda kucheza na timu ambayo inashikilia taji la ligi mara 27.
Bana, hebu rekebisha. Bingwa Simba sio ligi. Weka sawa, bingwa.
Unaijua historia vizuri.
Bingwa wa sasa hivi nazungumzia current, hatuzungumzii historia.
Mabingwa na mabingwa wa kihistoria.
Shehe, bingwa wa nchini Simba.
Simba ni bingwa.
Weka sawa kwanza.
Sikiliza basi.
Unajua rais anakusikia, rais wa nchi.
Sikiliza.
Bingwa wa Tanzania ndio Simba.
Sikiliza basi Haji. Haji, sikiliza basi.
Haya, endelea.
Nimesema mwanzoni hapa kwamba unapopata nafasi ya kuzungumza lazima ujue unazungumza nini. Usizungumze zungumze tu brother.
Kama hivi bingwa wa Tanzania ni Yanga, sio?
Bingwa wa kihistoria. Hilo huwezi kuliondoa Haji, ni lazima ujue kwamba hapa unazungumza.
Hapa hivi hapa tumekuja kwenye historia, tumekuja kwenye jiografia.
Nisikilize vizuri.
Hapa tumekuja kwenye press mzee, weka maneno.
Ni press ndio, lakini huwezi kuondoa kwamba Yanga ni mabingwa wa kihistoria, huwezi kuondoa.
Sasa hapa tunafuata historia.
Sikiliza.
Hapa tuko makumbusho shehe, twende kwenye press.
Wambura amesema, nisikilizeni vizuri jamani. Wambura amesema hapa kwamba baada ya dakika 90 za mechi ya tarehe 30 watu waondoke kwenda majumbani salama, si ndivyo? Lakini sisi tunasisitiza pia kwamba tuondoke kwenda majumbani salama na viti vya uwanja vibakie salama.
Ana muhimu vile vile, wakati viti vinabaki salama na waamuzi wanajua TFF wapo na bodi wapo, wachezeshe kwa haki. Mpira unatakiwa uchezeshwe kwa haki. Hatuwachochei watu kufanya fujo, lakini haki ndio inayoamua. Hii mambo ya kuchukua watu mpira mkono baadaye anatia ndani ya kamba, sio viti tu, wanaweza kupigwa makofi safari hii.
Umesahau? Umesahau kuja na TV.
Twende bana, maliza bana, mimi nishamaliza. Nasafiri leo.
Haji amesahau kuja na TV hapa. Jamani, nashukuru sana kwa namna ambavyo tumezungumza.
Nasafiri leo.
Niwashukuru pia Azam TV kwa hiki ambacho wamefanya. Wana Yanga niwakumbushe kwamba kuna tiketi 250 ambazo zinatolewa na Azam TV, kwa hiyo ni wasaa wa kuzichangamkia. Unafanya malipo ambayo yameelekezwa, basi unapata tiketi yako ya VIP. Asanteni sana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KIT ITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.